Leo tutazungumza na vijana naona wanavyonata na biti za Mwalimu Nyerere. Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Naam, tunaye Abbas Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Abbas Mwalimu ni mtaalamu mchambuzi masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Lakini pia leo ameambatana na Francis Daud.
Ndio, asante sana.
Francis Daud ni msomi katika eneo la kihistoria, sio?
Ndio, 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 ndio.
Anamiliki masters.
Nashukuru sana.
Anamiliki masters ya historia, si ndio?
Yes,
Ndio, nashukuru sana.
Aha, kwa hivyo utazungumza kwa mamlaka
Ndio. Kwa mamlaka ya kihistoria na nguvu ya historia.
na nguvu ya historia.
Ndio.
Okay, nianzie kwako Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Tunataka tumwangalie Mwalimu Nyerere katika anga za kimataifa, namna alivyoitambulisha Tanzania kimataifa.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa ufupi sana, Nyerere ni nani kimataifa?
Nyerere ni mmoja kati ya Watanzania wachache ambao waliweza kuitangaza vizuri Tanzania nje ya mipaka. Tunatambua kwamba tuna Watanzania wengi ambao wamefanya kazi nyingi, lakini Mwalimu Nyerere kama Mwalimu Nyerere anatajwa kama mmoja kati ya Waafrika wachache kabisa ambao waliweza kusukuma mbele ajenda za kimataifa, kuhakikisha kwamba dunia inakuwa sehemu salama, kuhakikisha kwamba unyonyaji unapungua na mambo mengi sana ambayo Mwalimu Nyerere ameyafanya. Kwenye kitabu cha mtaalamu mmoja ambaye ameandika vizuri historia ya Afrika baada ya uhuru, anaitwa Nicholas van de Waal, anasema kwamba kinaitwa The Formation, State Formation and Decay. Anasema kwamba Mwalimu Nyerere ni kati ya Waafrika wachache ambao ukitaka kuelewa siasa na mahusiano ya kimataifa ya Afrika unaweza ukamtazama yeye kuweza kugundua Waafrika wanafikiria nini katika mahusiano ya kimataifa na kwa ujumla amani ya kidunia. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba Mwalimu ni mtu tofauti sana, tofauti sana.
Unadhani alivyofikiri ndivyo Waafrika walivyofikiri?
Hapana, sivyo Waafrika walivyofikiri. Na unajua wataalamu wengine, kwa mfano mtu kama Kevin Shillington, yeye ameandika kitabu kuhusiana na historia ya Afrika, anasema Mwalimu Nyerere aliishi katika zama ambazo hazikuwa zake, yaani kwamba aliishi mbele ya wakati.
Aha.
Kwa hiyo mimi nafikiri Mwalimu, naungana na wataalamu wengine,
Alitaka kumaanisha kwamba angeishi.
angeishi labda baada sasa ya hii miaka, labda angeishi labda kuanzia miaka ya 90 ndo angeanza kuongoza. Nafikiri alikuwa na namna hiyo kwamba mawazo ya Mwalimu yalikuwa yameenda mbele, yameenda beyond kushinda Waafrika.
Aha. Okay, ndicho anachokisema Balozi Mongella,
Ndio.
alichozungumza balozi wakati nimezungumza naye kwamba akiangalia, akisikiliza speech zake anamuona kama anazungumza nasi leo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Abbas Mwalimu, Nyerere kimataifa, wewe ni mwanadiplomasia, kwa hivyo una jicho la kidiplomasia.
Nianzie hapo. Nianzie hapo alikosema Balozi Mongella. Kwa nini anamuona bado anaishi? Tunaanzia kwenye katiba yetu, ibara ya 3. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa yenye kufuata mfumo wa vyama vingi. Neno moja hapa, kijamaa. Mwaka 1962, mwaka mmoja baada ya sasa sisi kupata uhuru kama Tanzania bara na baadaye kuja kuwa Tanzania, Mwalimu Nyerere anaandika kitabu cha ujamaa na misingi yake. Anatubebesha dhana nzima ya ujamaa ambayo imekuja kuingia katika katiba yetu. Lakini kwa nini Mwalimu Nyerere anaishi kama alivyosema Balozi Mongella? Eneo la pili kwenye sera yetu ya mambo ya nje, mwaka 64 Mwalimu Nyerere akiwa rais alitoa waraka namba 2 ambao ulikuja kuwa ndio sera yetu ya mambo ya nje. Ukiutazama ule waraka ambao baadaye kwenye sera yetu hii ya sasa tunasema uchumi wa kidiplomasia, ni yale yale yamechukuliwa, yameongezwa baadhi ya vitu. Ukiangalia ile sera yetu ni tabia za Mwalimu ambazo mwenzangu Francis Daudi amezungumzia. Amezungumzia mambo ya kuondoa huu ukandamizaji wa kwamba baina ya nchi na nchi, lakini pia mambo ya apartheid kwa maana ya ubaguzi wa rangi, lakini pia kusaidia nchi nyingine kuziondoa katika makoloni na tawala mbalimbali. Kwa unaweza ukaona ni maeneo haya yote aliyosema Mwalimu bado anaishi, lakini kubwa ambalo naishi mpaka sasa ni kusini kusini, kwa maana south south, lipo katika sera yetu ya mambo ya nje. Kwa hiyo bado tunaishi na Mwalimu.
Changamoto ipo kwamba ujamaa huu ambao katiba umeeleza ibara ya 3 kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa yenye kufuata mfumo wa vyama vingi. Naona hapa kwenye ujamaa sasa ndipo ambapo tumeenda pembeni kidogo.
Oh, tumeenda pembeni.
Kwa maana kama hatupo kwenye misingi ya ujamaa, ninatamani hivyo, ninaamini hivyo.
Ngoja ngoja. Yeye mwenyewe akasema wakati fulani kwamba sasa hivi kuzungumza Azimio la Arusha ambalo lilikuwa linazungumza misingi ya ujamaa, sio?
Misingi ya ujamaa.
Ni lazima uwe na akili kama ya mwenda wazimu hivi. Swali la kawaida kabisa Francis, hivi ujamaa ni nini?
Ndio. Ujamaa ni namna ya watu kuishi. Labda niseme ujamaa katika muktadha wa Tanzania. Unajua ujamaa ambao Mwalimu Nyerere alikuwa akihubiri si ujamaa kama ule wa Russia au labda wa China. Ujamaa wa kwetu sisi ulikuwa wenye misingi ya utu kwanza, ulikuwa unaangalia, ulikuwa ni kwa ajili ya kufit, yani sijui nitumie Kiswahili gani, ni kwa ajili ya Tanzania. Kwa sababu sisi kiasilia kabisa katika tumeanza mbali sana kihistoria, tulikuwa tuna mifumo mbalimbali tulipitia. Mfumo wa kwanza ulikuwa ni ujima. Ukiangalia ujima kwa mfano masuala kama ya kupinga ukandamizaji, kuwa na mfumo ambao wa kujitegemea, tunamaanisha ndo alichosema ndugu Abasi hapa kwamba ile south to south, kusini kwa kusini. Mwalimu Nyerere alikuwa anaamini kwamba umoja na mshikamano ni nguzo ya kuweza kujitegemea. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba ujamaa wa Mwalimu ulikuwa ni haki kabisa, na hata aliposema kwamba kuzungumzia ujamaa sasa inabidi uzungumze kama mwenda wazimu, alikuwa anamaanisha kitu kizuri kabisa. Unajua, ukisoma historia ya kiongozi wa Burkina Faso anaitwa Thomas Sankara, alizungumzia uchizi. Unapotaka kuleta mabadiliko fulani ni lazima uvae uchizi au kichaa fulani ili uweze kueleweka. Na Mwalimu alikuwa na maana nzuri sana, na kama tungeweza Watanzania wangeweza kuangalia ule ujamaa katika namna nzuri, nafikiri ungeleta mafanikio. Ingawa ujamaa kama ujamaa, principles zake ambao Mwalimu alikuwa anaufikiria ulikuwa ni mzuri sana, lakini nguvu ya historia, nguvu ya siasa za kimataifa na kitaifa uliathiri sana. Kwa hiyo kwa mfano, mimi ni mpenzi sana wa vitabu vya ujamaa. Huwa naogopa kusema mimi ni mjamaa, lakini ni mpenzi wa
Kwa sababu hakuna uhalisia katika ujamaa wenyewe.
Anajitoa sasa.
Naomba nisijitoe kabisa. Unajua, kwa mfano nchi kama China, wao ni wajamaa ndani, ni wajamaa. Lakini katika sera zao za kimataifa unaona kabisa ni mabeberu, ni makapitalisti. Lakini Mwalimu naye alikuwa na mawazo mazuri. Ujamaa wetu mimi nafikiri kwamba ulikuwa ni ujamaa mzuri, lakini vitu ambavyo vilikuwa vina shida kubwa ni nguvu yenyewe ya historia. Wakati ambao sisi tumetaka tuupeleke huo ujamaa mbele haukuwa unaruhusu. Lakini siasa pia za kimataifa, siasa za kidunia, ni wakati ambapo ujamaa ulikuwa unaanguka. Lakini pia wale watekelezaji ni akina nani walikuwa wanaenda kutekeleza ile sera, walielewa vizuri lile somo. Mwandishi wa fasihi anaitwa Efraz Kezrabi ameandika Kaptula la Marx, akielezea kwamba ule ujamaa kama ujamaa ulikuwa ni kaptura nzuri, lakini kuja kutuvalisha sisi inaonekana ilikuwa ni kaptura kubwa sana. Yaani watu wa Tanzania hawakuwa wameandaliwa vizuri kupokea ule ujamaa.
Upokea ujamaa. Ngoja, mimi bado ni neno ambalo tumeishi nalo tangu utoto, unakuwa unalisikia, tunakwenda tunalisoma.
Ndio.
Basi unadhani tafsiri yake inaeleweka ujamaa ni kitu gani? Manake ni lazima tujue ni nini na tujue hivi ulikufa ujamaa au upo. Manake ukikumbuka maneno ya Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi leo Dr. Bashiru amesema ndani ya Chama cha Mapinduzi sera ni Azimio la Arusha, asiyetaka aondoke, si ndio?
Ndivyo kabisa.
Ujamaa ni nini? Nisikie kutoka kwako.
Ujamaa ni mfumo wa maisha. Kwa maana mfumo wa maisha wa kutambua kuna haki, kuna wajibu, kuna utu na ushirikiano na mtangamano katika jamii. Huu ndio ujamaa. Kwa hiyo ni mfumo wa maisha kama ilivyo mifumo mingine. Kuna mifumo ya kibeberu.
Sasa kwa nini ulikufa ujamaa wakati inaonekana ni kitu kizuri kama anavyosema Francis?
Ninasema kama alivyosema Balozi Mongella kwamba anamuona Mwalimu akiishi, na mimi ninaamini ujamaa upo. Ujamaa unaishi. Kwa nini tunaamini ujamaa unaishi? Mimi nikupe mfano tu.
Ila kuna wanaamini umekufa.
Ndio.
Nikupe mfano tu kabisa.
Mwalimu mwenyewe alikiri kwamba yani hapa mimi sizungumzi tena ujamaa, ila ka kitabu kake anasema bado anatembea nako, anasema anatembea na Biblia na kitabu kile cha
Ndio.
Na kitabu
ujamaa,
Ni
cha ujamaa.
anakasoma mwanzo mwisho, anatafuta kosa liko wapi, anasema hamna kosa.
katika nadharia. Ni katika nadharia. Mimi niseme kwa nini haujakufa, kwa sababu kama nilivyogusia, katiba yetu inatutambua kwamba ni nchi ya kijamaa. Sasa ukisema ujamaa umekufa, maana yake hata Tanzania unaweza kusema imekufa, kwa sababu katiba imeitambua ibara ya 3. Ndio maana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru amesema asiyetaka kutambua ujamaa kwa maana Azimio la Arusha, basi huyo sio Mtanzania labda. Na amerejea kitabu cha Mwalimu mwaka 62, ambapo mwaka 67 ndio kilikuja kutengeneza misingi ile ya Azimio la Arusha. Lakini ukiangalia hata katika katiba yetu, nafikiri pia kama sikosei, ibara ya 13 inazungumzia viongozi wa umma hawa kuto kujimilikisha mali. Haya ni mambo ambayo Mwalimu alikuwa ameyazungumza katika andiko lake la ujamaa ambalo lilithiwa katika Azimio la Arusha. Ukisoma ibara ya 13 nafikiri imeeleza, ndio tukaunda hii tume ambayo unakuta viongozi wanataja mali zao, kutenganisha masuala ya biashara na kazi za serikali. Haya ni mambo ambayo Mwalimu alikuwa akiyazungumza. Kwa hiyo ujamaa katika eneo hilo unaona niishi. Lakini nadharia ndogo tu. Leo hii unakuta Mtanzania anapanda daladala, mtu yuko nyuma yake anamwambia, bwana, unasikia mtu wanishalipa. Hii ni ujamaa bado. Huwezi ukakuta nchi za kibepari hiyo
Kwamba amekulipia.
Yeah.
ipo. Bado ujamaa unaishi. Lakini eneo lingine ambalo
Ndio ujamaa wenyewe.
ndio maana nikasema ni mfumo wa maisha. Eneo lingine ambalo naweza nikaliangalia ni kwenye sera yetu ya mambo ya nje, ambayo ndio inatafsiri mahusiano yetu sisi tunatambulika vipi katika muktadha wa kidunia. Kuna mambo ambayo nilisema awali yanaonyesha ni tabia halisi za Mwalimu. Mambo ya ushirikiano, mambo ya kukataa ukandamizaji. Tukumbuke hata China yenyewe katika Umoja wa Mataifa miaka ile, ukiangalia ukisoma historia ya Tanzania miaka 1960 mpaka 80, Tanzania ilishiriki katika mambo mengi sana. Tuliwahi kuitambua Biafra kipindi kile. Ni kukataa ukandamizaji. Lakini leo hii changamoto zinatokea ni kwamba kuna baadhi ya nchi zinaonekana zina changamoto ya ukandamizaji. Ndio maana nasema kwamba bado Mwalimu anaishi kwa sababu ile misingi aliyoiacha bado ipo, bado viongozi wetu wanakemea.
Ipo.
Eneo lingine unaweza ukaona kama nchi kama China, niligusia hapo, katika Umoja wa Mataifa iliwahi kuondolewa kwa wanachama kupitia kura ya Tanzania ikarudi.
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 Unaweza ukaona ni namna gani, lakini pia tumeshiriki katika mikataba ya kimataifa kama mkataba wa sheria za bahari.
Na hiyo kura ilikuwa na maana gani? Maana najua ilikuwa ni enzi za Mwalimu vile vile.
Ndio
Kura ya Tanzania kuitetea China.
ni katika kuonesha kwamba sisi hatunakataa ukandamizaji pia, lakini
Hivi kwa nini wakati ule China ilitoka? Ilishindwa nini?
kimsingi mwanahistoria anaweza akalieleza zaidi kihistoria, lakini
Akakwambia.
Actually ilikuwa ni unajua China kama China imeanza kufanya hizi harakati zake kuwa taifa lenye nguvu muda mrefu.
sisi
Na kwa wakati ule iliingia kwenye mtafaruku mkubwa na mataifa ya kibeberu. Unajua katika kura zile za veto wao walikuwa wako wengi, Baraza la Usalama pia wako wengi, na pia katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwa kinasemwa ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Cha kwanza China ilikataa wale wakaguzi wa utekelezaji wa ile tunaita Universal Human Rights Declaration ya 1948.
48
Kwa hiyo China ikawekewa vikwazo vingi, mwisho wa siku ikawa inatakiwa iondolewe. Ni wakati ambao Tanzania ilisimama na China. China hicho kitu hawawezi kusahau hata siku moja.
Ndio maana bado tuna urafiki eh?
Tuna urafiki mzuri sana na China. Ni sababu kubwa ilikuwa ni hiyo, lakini ilikuwa ni zile siasa za kimataifa na masuala ya propaganda ambapo China ilikuwa inapigwa vita. Kwa hiyo sisi tuliamua kusimama nao.
Turudi kwenye ujamaa, na tunaangalia ujamaa Tanzania, lakini namna ujamaa ule ambavyo rais baba wa taifa kwa maana hiyo alivyokuwa anajaribu kuupenyeza katika anga za kimataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu mmoja akasema Mwalimu alitaka kuifanya Tanzania iwe nchi ya upendo katika ngazi ya juu sana, kiasi kwamba Abasi, wewe ukipaki gari yako hapo ukaondoka, unaacha ufunguo pale ndani, mimi nikija naichukua naenda nafanyia shughuli zangu,
Juu sana. Naondoka nayo.
tunakurudishia.
nikimaliza no naiacha huko, wewe utachukua nyingine somewhere.
Naacha huko. Mtu mwingine anaichukua. Wewe utachukua ingine na hakutakuwa na shida.
Umeelewa?
Hiyo ni kiwango cha juu cha ujamaa.
Kiwango cha juu kabisa cha ujamaa. Kwa hiyo yani wewe ukitoka hautajali kwamba gari yangu imechukuliwa, wewe utachukua ya mwingine. Yani maisha yako hivyo namna hiyo, yani kama vile tunavyoshare hewa.
Hewa. Ni kweli Ni kweli kwamba Mwalimu kama Mwalimu Nyerere alikuwa anataka tufike viwango vya juu sana. Yaani zile standards alizokuwa anazifikiria ni za kiwango cha juu kabisa. Na kama unavyojua ndugu Faraja, ni kwamba sera yoyote ya kimataifa huwa inaakisi sera za ndani za nchi husika.
Sahihi.
Na masuala ya kidiplomasia pia, diplomasia ni kipengele kidogo kabisa ndani ya sera sera za mambo ya nje. Kwa hiyo Mwalimu kama Mwalimu alikuwa anataka Afrika nzima kwanza iwe ni sehemu ambapo panaweza kutawalika, sehemu yenye maendeleo na vitu vya namna hiyo. Na ukitaka kujua kweli kweli kwamba Mwalimu alikuwa ni mjamaa na sera yake na muono wake kwenye sera za mambo ya nje kama alivyosema mdiplomasia hapa ile 1964, utaona activities nyingi, shughuli nyingi zilizofanywa na Tanzania. Kwanza kualika hapa nchi zote za kusini mwa Afrika kuzikomboa, kwa sababu aliamini kwamba lazima nchi za Afrika zikomboleke. Kuna wakati aliojiwa akasema kwamba nilitamani nchi zote za Afrika Mashariki zipate uhuru kwa pamoja. Kuna wakati nilikubali hata Tanzania ichelewe kupata uhuru ili nchi za Kenya na Uganda zipate kwa pamoja.
Yeah.
Alialika hapa watu wa Msumbiji. Unajua watu kama kina Samora Machel, akina Edward Mondlane walipewa passport ya hati za kusafiria za Tanzania. Watu kama kina Mandela walialikwa hapa, na unajua ile ilikuwa ina impact kubwa sana hata kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo utaona kwamba Mwalimu alikuwa ni mwanadiplomasia, alikuwa ni mjamaa, mtu ambaye alikubali hata bajeti yetu itumike kwa shughuli za mambo ya watu wengine.
Kwa faida ya watu wengine.
Kwa hiyo sera yake ilikaa sana katika masuala ya kisiasa na kuhakikisha kwamba Afrika na dunia nzima panakuwa sehemu salama. Lakini mabadiliko yaliyokuja kutokea, ameeleza hapa mdiplomasia mwaka 2001 wakati wa Benjamin Mkapa, tumeenda sasa kwenye diplomasia ya uchumi, ambapo sasa tunajenga ushirikiano ule wa kiuchumi, sio urafiki tu ule wa kisiasa, hapana. Tunajenga urafiki
Wa kibiashara.
wa kibiashara, tunaita wawekezaji. Na unajua
Muda wa upendo umepita.
muda ule wa kuweka sana upendo na ule ujamaa sasa kwenye biashara.
Tunapendana lakini sasa tuheshimiana kwenye biashara sasa.
Na Mheshimiwa Rais siku za karibuni alizungumzia hili akasema, siridhishwi sana na hao watendaji wangu katika Wizara ya Mambo ya Nje, nahitaji watu ambao watafanya ile diplomasia ya kiuchumi. Nafikiri kwamba analenga kusema kwamba ule muda wa kukua tu marafiki kama ulivyosema, ni muda sasa wa kupeleka huu urafiki katika uchumi, tuhakikishe kwamba tunaenda katika uchumi wa kati na uchumi wa kiviwanda, ambapo nafikiri bado tunaendelea kuakisi mawazo ya Mwalimu. Ndio.
Basi unaliona hilo?
Naliona mimi labda nigusie, ukisoma sera yetu ya mambo ya nje kuna kipengele pale katika malengo, nafikiri ilikuwa ni ukurasa wa 12 kama sikosei, kama 13, inasema promotion of deeper economic cooperation.
Ndio.
Kuongeza ule mashirikiano ya kiuchumi, kwa maana kuwa deeper, kwenda mbali zaidi katika mashirikiano ya kiuchumi.
Mbali zaidi.
Kumbe tulikuwa na mashirikiano ya kiuchumi, lakini kipindi kile tulikuwa na harakati za ukombozi kwa maana ya nchi za kusini mwa Afrika na Afrika kwa ujumla.
Tayari.
Kilio kilikuwa uhuru zaidi.
Kwa kilio kilikuwa huru zaidi.
Uhuru.
Kwa hiyo ndio maana hata sera inasema deeper. Kwa sio kwamba hatukuwa na swala la masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza, lakini anachokisema hapa kingine ni kwamba hata sasa ukitazama Tanzania bado inarudi kwenye misingi ya Nyerere. Kwa nini? Nilizungumzia issue ya swala la South South. Hili ni swala ambalo lilikuwepo kipindi cha miaka ya 60 mpaka 80. Mwalimu Nyerere alikuwa akilihubiri sana, na katika mojawapo ya hotuba zake alisema maximum cooperation, na mnukuu, alisema maximum cooperation among the countries of the South, kuhakikisha kuwa kuna mahusiano makubwa sana baina ya nchi za kusini. Nchi za kusini ni zipi? Ni zile ambazo hazijaendelea kiviwanda, ambazo tunasema idadi yake ya watu ni zaidi ya bilioni 6.2 kwa takwimu za hivi karibuni, ambapo katika hizo kuna wanaizungumzia nchi kama China, nchi kama India, japokuwa sasa hivi China inaweza ikaitoa katika kundi hilo.
Nukta mbili.
Kuna Nigeria ambayo ni ya 7 kwa dunia population.
Dunia.
Zote zinaangaliwa kama South South.
Ndio zote zinatazama kama nchi za kusini.
Sawa sawa. Ndio.
Tanzania sisi ni wa 25 katika idadi ya watu duniani. 24 na Afrika Kusini ndio 25. Kwa hizi zote zinatazamwa katika mtazamo huo kwamba tuimarishe mahusiano baina ya sisi. Na ukimsikiza mwalimu katika hotuba anasema alikuwa anashangaa, anasema hawa watu walitumia neno majitu.
Haya majitu tabia zao ni kuwatawala. Kwa nini mnawaruhusu wawatawale? Kwa maana alikuwa anamaanisha kwamba tuimarishe mahusiano makubwa baina ya nchi hizi zinazokuwa kiuchumi, na ndicho ambacho kinafanyika hivi sasa. Tunaona japokuwa imekuwa ikielezwa katika namna ya changamoto zake, lakini China imekuwa ikihusisha zaidi na nchi za Afrika ambazo asilimia kubwa ziko katika hizi nchi za kusini, kwa maana nchi zinazokuwa kiuchumi. Haya yote ndiyo masuala ambayo Mwalimu alikuwa akiyahubiri. Kwa unaweza ukaona kama nirejea alivyosema Balozi Mongella kwamba Mwalimu Nyerere bado anaishi. Maisha yetu tunayoishi Tanzania na mahusiano yetu kimataifa inahusiana na Mwalimu Nyerere.
Mm.
Sisi tunasema peacekeeping mission, kwa maana ya ulinzi wa amani. Tumekuwa Kongo, licha ya kwamba Tanzania imesaidia nchi nyingi za kusini mwa Afrika pamoja na nchi nyingine za Afrika kama Algeria, lakini unaona mpaka sasa hivi tupo katika nchi mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha amani.
Mm.
Kuna askari wa Tanzania bado wapo Lebanon. Sasa hivi kuna askari wapo Kongo. Kwa unaweza ukaona kwamba kumbe yale aliyokuwa akiyahubiri Mwalimu kwamba yeye alikuwa anatamani kuona sisi tunakuwa huru, lakini wengine kama hawako huru basi sisi hatuko huru. Kwa akatamani kuona kwamba labda tuahirishe kupata uhuru wetu basi mpaka Kenya na Uganda zinakuwa huru. Kwa maana hiyo tafsiri ni nini hapa? Ni kwamba hata hivi sasa kama nchi hizi hazina amani, sasa amani yetu haiwezi kuwa sawa.
Haiwezi kuwa sawa.
Ndio maana unaona sisi tunaenda Kongo kama nchi.
Mhm.
Haya ni maono ya Mwalimu.
Mhm. Najaribu kufikiria labda hili lina sura ya kiuchumi zaidi, sijui katika level ya mahusiano. Mwalimu aliitizama ya South South, eh?
Ndio, ndio,
Si ndio? Ambako nchi zote zina struggle kiuchumi, kukua
ndio, ndio.
Ndio.
kiuchumi. Sasa tunaungana. Najaribu kufikiria kwa nini maskini wanaungana, wanaongeza nini? Kwa nini wasiungane na tajiri?
Mwalimu alikuwa anapenda kutumia neno moja kwamba ukitaka kumuua mbwa inabidi umpe jina baya.
Aha.
Cha kwanza alikuwa anashambulia mabeberu ambao walikuwa wananyonya nchi maskini na nchi duni.
Aha.
Na ukitaka kuliona hili kwa nini maskini wanaungana, utaona kwamba sisi tuliamua kuungana na mawazo ya watu kama kina Abdul Nasser, Jawaharlal Nehru, baadaye Indira Gandhi na kina Tito wa Yugoslavia, ambazo zilikuwa ni nchi sasa za non-alignment movement, nchi ambazo zilikuwa hazifungamani na upande wowote.
Na upande.
Alikuwa anaamini kwamba Mwalimu kwa mawazo yake alikuwa anaamini kwamba watu ambao ni duni, watu wanaonyonywa wakiungana, umoja unakuwa ni silaha yao. Kwa hiyo wana uwezo wa kupambana na mtu yoyote kama watakuwa wako pamoja.
Pamoja.
Ndio maana Mwalimu katika sera zake alikubali kuungana na nchi zisizofungamana na upande wowote, ingawa tunatambua kwamba ujamaa wetu ulikuwa na sifa fulani na vigezo fulani vya ujamaa kama ule wa Russia na China na sehemu zingine, lakini Mwalimu aliamini kwamba sisi kama nchi duni, nchi za kusini kusini, nchi maskini, tukiungana tuna uwezo kushirikiana vizuri kiuchumi, tunaweza kushirikiana vizuri bila kuwa na unyonyaji wala ukandamizwaji wowote ambao tungeweza kupata kwa nchi zingine ambazo zilikuwa zimeshaendelea.
Francis, sera yetu ya kimataifa ni kwa kiasi gani unaona imeakisi element au falsafa za Mwalimu?
Ndio. Ndio. Kwanza niseme kwamba ni kweli kabisa, wazungu huwa wanasema ni brain child ya Mwalimu Nyerere, yani ni mawazo na fikra za Mwalimu. Kiukweli ni kwamba inaakisi kwa sababu cha kwanza Mwalimu alitaka tuwe na uhusiano kwanza wa kindugu. Ndio maana alijenga ile foundation, ule msingi kuanzia Accra mpaka Cape Town, tuwe marafiki, tuwe pamoja kwanza. Mnapokuwa pamoja ndipo hapo mnaweza sasa mkafanya biashara, mkafanya mahusiano ya kisiasa na ya kijamii. Kwa hiyo mimi nafikiri sera yetu hii ya sasa ambayo kiukweli ni kwamba imetokana na sera ya 1964, mawazo ya Mwalimu na mabadiliko ambayo yamefanyika mwaka 2001, ambayo yamelenga sasa kwenye diplomasia ya uchumi. Nafikiri kwamba yanaakisi na sana sana msingi ambao tayari ulishawekwa na Mwalimu Nyerere. Masuala kama masuala ya ushirikiano wa kiuchumi kama hivyo nilivyosema, mataifa madogo kuungana na kuweza kupambana na yale mataifa ya kinyonyaji na kuweza kushirikiana wao kwa wao ili kuepuka unyonyaji na mambo mengine ambayo yanaweza kutokea. Tumeona hii sera yetu ya sasa hivi na diplomasia yetu, cha kwanza serikali ya awamu ya tano imekuwa imefocus sana sana kwenye rasilimali zetu, kwa jinsi gani rasilimali zetu zinatunufaisha wenyewe.
Huwa ninasikia, sijawahi kumsikia Mwalimu mwenyewe akisema kwamba aliwahi kusema kwamba madini yetu haya yasichimbwe mpaka tutakapopata watu wenye uwezo na maarifa ya kuweza kuchimba ili rasilimali hizi ziweze kunufaisha Watanzania wenyewe. Sasa sijawahi kumsikia Mwalimu kama Mwalimu akitamka, labda mimi ni kijana sana na nini, lakini hata kwenye hotuba zake sijamsikia, lakini watu wengi wanasema hivyo, nimesoma pia kwenye makala mbalimbali.
Akitamka.
Nafikiri kama kweli alisema hivyo, basi pia katika diplomasia yetu ya uchumi ya sasa hivi ambayo sasa tunapambana ili kwenda katika uchumi wa kati, inaakisi mawazo na fikra za Mwalimu.
Abbas.
Ni kweli kimsingi bado mawazo na fikra za Mwalimu zimekuwa zikiakisiwa kama ilivyoelezwa katika waraka wa namba 2 wa mwaka 64 ambao ni kimsingi ilikuwa ni mawazo ya Mwalimu Nyerere. Na tukumbuke kipindi kile Wizara ya Mambo ya Nje ilikuwa ni sehemu ya Ikulu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mawazo ya Mwalimu yalikuwa ni kwenye sera yetu. Na ukiangalia hata tulipofanyia mabadiliko, yale mabadiliko yalikuja kwa nini? Kwanza kuna baadhi ya malengo yalikuwa yameshakamilika. Kwa mfano, kipindi kile tulikuwa tunapigania uhuru nchi nyingi. Kwa lengo mojawapo lishakamilika la nchi nyingi za Afrika kupata uhuru. Lakini lengo lingine ilikuwa ni changamoto, kuna changamoto zilijitokeza ambazo zilitufanya sisi tuone kwamba tunahitaji kubadili sera yetu. Kama tuligusia hapa miaka 1975 mpaka 80 kulikuwa kuna changamoto za kiuchumi Tanzania. Na zipo sasa sisi tulifanya mabadiliko ya haraka ya kiuchumi kuhakikisha tunaimarisha uchumi wetu kwa lugha, kwa kifupi nasema NEPS.
Yes.
Ile NEPS kwa changamoto, kwa bahati mbaya haikuweza kusaidia sana nchi yetu kuingia kwenye mabadiliko ya kiuchumi kutokana na vita vya Kagera vile na changamoto za nafikiri ulikuwa ukame mwaka 73 kama sikosei, kama sio 74. Lakini baadaye tukaja sasa tukafanya kile kitu tunasema, tukaingia kwenye Structural Adjustment Program, tukafanya mabadiliko fulani.
Adjustment board.
Na haya yote yalikuwa ndani ya kipindi hicho ambacho Mwalimu alikuwa akihudumu. Sasa nini kilikuja kutokea kingine? Au hii taasisi za Bretton Woods ambazo ni World Bank na IMF zilileta sasa masharti na vigezo na masharti ili tuweze kukopesheka. Ndipo tukaona sasa tuingie katika mifumo mingine, na ndio maana nikasema kwamba kuna changamoto kidogo kwenye ujamaa wetu. Sababu ni hii kwamba ilibidi sasa tuangalie namna gani tunaingia kwenye mifumo mingine ya kiuchumi. Lakini ukiacha hiyo, kuna changamoto kama masuala ya uuzaji wa binadamu, tunasema human trafficking, madawa ya kulevya, ugaidi wa kimataifa, silaha za tunasema za maangamizi zile weapons of mass destruction. Hivi kwa pamoja ndivyo vilipelekea sasa kuona kumbe kuna haja, pamoja na tunasema utandawazi, kuna haja ya kubadilisha sasa sera yetu, kwa sababu hatuwezi tukawa tuna sera ambayo inazungumzia masuala ya kupigania uhuru wakati uhuru nchi nyingi zimeshapata uhuru. Lakini je, hakuna yale ambayo Mwalimu amekuwa akiyahubiri na alikuwepo katika sera yetu ya awali ambayo tunasema traditional foreign policy, na yapo mpaka sasa? Ukiangalia hii sera mpya ina vitu vichache ambavyo imeviongeza. Ile nimekuambia promotion of deeper economic cooperation, hata yenyewe sera inakiri kwamba deeper, kwamba mwanzoni sio kwamba haikuwepo
Ndio ameongeza.
Haikuwepo,
mahusiano.
Ilikuwepo.
ilikuwepo.
Lakini ukiangalia kuna eneo lingine imezungumza issue ya human rights na democracy, ndio vitu ambavyo katika sera yetu kipindi cha Mwalimu havikuwa vimeelezwa. Lakini ukiangalia vingine wamezungumzia eneo la kusupport, kuisaidia hii jamii ya kimataifa mapambano ya kiuchumi ambayo mwanzoni ilikuwa haikuelezwa katika sera yetu ya awali. Kwa hiyo unaweza ukaona ukiondoa haya ambayo yameongezwa tu kama vinukta, hakuna kilichobadilika. Mwalimu Nyerere alikuwa anazungumzia kuna eneo linazungumzia promotion for neighborhoodness, ndio ambayo tumesema kwamba Tanzania ilikuwa inajiona haiko sahihi kuwa huru ikiwa Kenya na Uganda zina uhuru, kwamba lazima tuimarishe mahusiano mema. Sisi mpaka sasa hivi tunaendelea kupokea tunaona hapa nchi nyingine, kwa mfano tumeona Rais Mnangagwa kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi amekuja akapata baraka. Zimekuwa zikipata baraka kutoka Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona huu ujirani mwema umeendelea kuimarishwa. Hii ni misingi ya Mwalimu. Lakini pia mahusiano yetu sio kwamba sisi hatuna mahusiano ya tunasema ya North South. Tunayo mahusiano baina ya nchi zilizoendelea na zilizoendelea katika eneo lipi? Eneo ambalo wao wanatutazama sisi kama sehemu ya kupata rasilimali, sehemu ya kufanya tafiti zao na masoko. Lakini pia eneo lingine sisi tunawatazama wao kama sehemu ya kutoka sasa kwenye eneo la kuwa kama wao kutupa misaada, badala yake tunasema sasa hivi tunatumia neno wahisani, kwa maana development partners, wahisani wa maendeleo, sio watu wanaotupa misaada.
Wahisani partners.
Ni kwa nini?
Wadau wa maendeleo.
Wadau wa maendeleo.
Wadau wa maendeleo.
Kwa sababu Mwalimu alikuwa akikataa ukandamizaji
Tunataka kushirikiana zaidi kuliko kupewa zaidi.
Kupewa zaidi.
kuliko kupewa zaidi. Na ndio maana unaona sasa kupitia ile Tanzania sasa hivi inarudi kwenye kuhakikisha inajiimarisha kutokea ndani. Ndio maana umeona sasa hivi serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli imejikita katika uchumi wa viwanda. Haya ni mambo ambayo Mwalimu alikuwa akiyahubiri kwamba hakuna kipindi ambacho Tanzania ilikuwa ina viwanda vingi kwa mtazamo wangu kama kipindi cha Mwalimu Nyerere. Tulikuwa na viwanda, Tanzania ndio ilikuwa nchi ya kwanza Afrika kuwa na viwanda vya nguo. Hiyo iliko wazi. Tulikuwa tuna viwanda vya minofu Tanganyika Packers, minofu ya nyama.
No.
Kwa haya ni mambo ambayo yalikuwa yanahubiriwa na Mwalimu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anapofanya sasa ni kama anatukumbusha kwamba Mwalimu Nyerere alitaka nini. Kwa hiyo tunayaishi maisha ya Mwalimu Nyerere. Tunapopigania haki za nchi nyingine, kutambua kwamba hawa watu wanapaswa kuishi kama tunavyoingia Kongo, ni ambayo kama vile Mwalimu alivyokubali askari wetu kwenda Msumbiji kuuawa.
Asante, asante Abbas. Swali hili nimewauliza watu wengi niliokutana nao kuhusiana na kumbukumbu ya Mwalimu kwamba leo hii Mwalimu akirudi atasikitishwa na nini tunapozungumza sera za kimataifa na nini, kutokana na haya tuliyozungumza, kitu gani unadhani hakitamfurahisha Francis?
Na ili swali nimeulizwa kama chombo fulani cha habari kilinihoji juzi, kikaniuliza Mwalimu angekuwepo angekemea jambo gani? Kwa kweli ni swali gumu sana. Ni swali gumu kwa sababu Mwalimu mwenyewe ameshafariki cha kwanza, lakini
Yaani ni aina nyingine ya kukuambia, ya kukuuliza kwamba kitu gani sio sawa leo.
kuambia kwamba unaweza sio sawa leo. Sasa inabidi kuwa makini sana kujibu swali la namna hii. Niseme moja, Mwalimu nafikiri angekemea sana swala la viongozi wetu. Unajua viongozi ambao tunao kweli wanafanya kazi, lakini bado kuna changamoto. Mimi nitoe tu mfano mdogo. Nilitembea wilaya moja hapa Tanzania baada ya kurudi masomoni. Nilikuta kuna mradi wa maji wa zaidi ya milioni 700 umetekelezwa ukiwa ni mbovu kabisa. Milioni 700, unazungumzia mradi wa kijiji. Hela za kijiji milioni 141 zimepotea kwenye akaunti, fedha za makinikia. Sasa vitu vya namna ile, pamoja na kwamba kuna service levy imepotea yani.
Ni service levy.
Sasa vitu vya namna hii nafikiri Mwalimu angekemea sana. Lakini sasa kwenda kwenye sera za kimataifa, nafikiri bado Mwalimu angesisitiza sana tuendelee kuwa na ushirikiano na watu wa mashariki kuliko magharibi. Sijui, labda unajua mtu hubadili mawazo na fikra kulingana na wakati.
No.
Labda nguvu ya historia na nguvu ya siasa za sasa hivi za kimataifa angeweza kufikiria mataifa ya magharibi. Lakini kwa Mwalimu ninayemfahamu, kwa Mwalimu niliyemsoma, naamini Mwalimu angetaka tushirikiane zaidi na nchi za mashariki. Namaanisha nchi kama China, India, wale ndo wangeendelea kuwa wahisani wakubwa wa kimaendeleo. Nafikiria kwa Mwalimu, mawazo ya Mwalimu. Lakini niseme, niongezee kitu kimoja tu. Nafikiri kwenye hii sera ya viwanda Mwalimu angeweza kutoa uzoefu vizuri sana. Kwa sababu unajua, nikwambie tu kwa taarifa yako, mpaka kufikia mwaka 1967 Tanzania ilikuwa ni mzalishaji mkuu wa katani dunia nzima. Alafu Tanzania ilikuwa ni mzalishaji wa pili wa pamba iliyo bora. Yaani tunasema ile quality cotton yenyewe ni wa pili dunia nzima, akitangiliwa na Sudan.
Akitanguliwa na nani? Sudan?
Sasa utaona kwamba tulikuwa tumefika sehemu moja nzuri sana. Nafikiri kwamba kwa hii sera ambayo sasa hivi serikali yetu inataka kuitekeleza ya viwanda, tulihitaji sana mawazo ya Mwalimu na uzoefu wake. Kwa jinsi gani yeye angetueleza kwa nini kulikuwepo kuna Mwatex, Kiltex na viwanda vingine vyote. Kwa nini vilianguka? Alitakiwa atusaidie vizuri sana. Inawezekana watu waliokuwepo kipindi kile sasa hivi wanaweza kuelezea kwamba kulikuwa kuna hiki, kulikuwa kuna hiki na kingine na vyote. Lakini Mwalimu angeelezea in a practical manner. Yaani angeeleza kabisa, kwa sababu yeye ndo alikuwa rais wa nchi, alikuwa kiongozi mkuu, aliona vitu vinavyoenda shagala bagala. Nafikiri tumekosa kitu cha namna hiyo. Angekuwepo Angeweza kutusaidia sana uzoefu wake.
Sasa wanahistoria mnaweza mkatusaidia kwa sababu mnaijua historia. Ili la kwanza unasema angekemea sana ufisadi, manake ndio manake ni wazi, ambalo ni jambo linalokemewa mpaka leo, hata Mheshimiwa Rais wa sasa,
Angekemea ufisadi, viongozi wasiofuata taratibu, linakemewa mpaka leo. Ndio.
Sahihi kabisa.
wala hiyo haina kupepesa macho wala kutafuta maneno,
Haina kupepesa macho.
Kabisa.
Na nilisema pia inawezekana Mwalimu angepiga watu bakora hao wanaochafua lugha.
anakemea.
Kweli vijana wamekuwa na maneno mapya. Unajua sisi vijana tunaleta maneno mapya na tunaharibu lugha. Nafikiri Mwalimu pia angekemea. Vijana unasikia siku hizi wanauza mali za nyumbani, samani, wanaenda kufanya michezo ya kubahatisha. Angekemea mavazi, miziki ya sasa hivi unakaa na mzazi wako au huwezi kusikiza au kuangalia, ukiangalia vitu vinavyofanyika pale ni hatari.
Tari. Huwezi kusikiliza.
Nafikiri Mwalimu angekuwepo, angepiga mtu kabisa.
Angechapa mtu. Basi angekwepa, angesema nini?
Mimi nafikiri kama angelikuwepo Mwalimu angehuzunika sana kuhusu kupotea kwa uzalendo na uadilifu. Nikupe mfano kipindi na uadilifu.
Uzalendo na uadilifu.
Uadilifu.
Ingawa serikali ya awamu ya tano imeonekana kuhakikisha inarudisha yale uzalendo na uadilifu, lakini angeweza, kwa sababu wapo baadhi ya viongozi wana changamoto hiyo, kwa maana bado tuna changamoto hiyo katika nchi yetu, angeweza kulipigia kelele hili. Mimi nakupa mfano mdogo, niliwahi kusoma mahali Mwalimu Nyerere kipindi kile mzee Kawawa akiwa waziri mkuu aliwahi kwenda Uingereza, akapewa zawadi ya peni. Kurudi akataka akamkabidhi Mwalimu Nyerere peni hii, mzee nimepewa zawadi, kwa sababu viongozi wa umma, ndio nilisema sheria nafikiri namba 13 inazungumzia masuala ya uadilifu, maadili ya viongozi wa umma.
13.
Akamkabidhi Mwalimu Nyerere. Alishangaa akamwambia, unajua Mwalimu Nyerere alikuwa ukisikiza hata hotuba zake alikuwa anaongea katika hali ya kawaida, anambia Rashidi, hata peni hii ni kiwango kikubwa cha uadilifu ambacho kilikuwa kinaonyeshwa na viongozi waliokuwepo kipindi hicho.
Kawaida.
Lakini eneo lingine ambalo nadhani Mwalimu angeweza kuhuzunika nalo ni kuhusu Afrika. Afrika sasa hivi kila mtu anaenda kivyake. Tumeenda Afrika kukutana na China, kila nchi imeenda kulia kivyake.
Kivyake.
Mimi nikupe mfano mdogo. Kipindi kile nafikiri akiwa kama sikosei, kama ni waziri wa fedha alikuwa Cleopa Msuya, mzee Cleopa Msuya alienda Paris Club.
Cleopa Msuya, yes.
Aliporudi Mwalimu Nyerere alimuuliza, hivi mkiingia mle, walikuwa wanadaiwa madeni na IMF tunasema na Benki ya Dunia, kwamba wale wanaowadai wamekaa jopo mle ndani, lakini wanaodaiwa wanaingia mmoja mmoja. Mwalimu Nyerere akamuuliza, hivi mnapoingia kwenye Paris Club huwa inakuwaje? Akamwambia tunaingia wanatuoja. Akamwambia sasa wanaowaoji wanakuwa jopo, wanaowadai wanakuwa jopo, nyinyi mnaodaiwa mnaingia mmoja mmoja.
Niko moja moja.
Maana yake anazungumzia
Ndio ile tunarudi kwenye ile hoja ya kuungana.
Kuungana.
kuungana, anazungumzia
Pamoja na unyonge wenu,
Wetu muungane.
muungano, anazungumzia swala la collective bargaining.
unganeni.
Hata pia ni swala lingine la collective security, kwamba sisi tunapotaka kujiimarisha wenyewe ni lazima tuwe pamoja, hatuwezi kuenda kama mtu mmoja mmoja.
Wale jamaa walikuwa wanaendeleza utaratibu wa gawanya na tawala.
Sahihi. Leo hii rais wa Kenya wakati ni Kenyatta huyu sasa anazungumzia Umoja wa Mataifa, Afrika iwe na siti mbili katika baraza la kudumu la usalama Umoja wa Mataifa.
Divide and rule. Dum.
Tufahamu kwamba 60% ya migogoro inayotokea duniani inatoka Afrika, lakini hatuna maamuzi katika Umoja wa Mataifa.
Afrika.
Tuna swala la kukosa kuenda kwa pamoja. Ninadhani kabisa hii ingekuwa ni ajenda ya Umoja wa Afrika AU kama ilivyokuwa na kipindi kile cha harakati za ukombozi wa bara hili, ingelikuwa ni ajenda kwamba Afrika sisi tunahitaji siti mbili za kudumu katika kufanya maamuzi ndani ya Baraza la Usalama, tungeweza kufanikiwa. Lakini leo hii tunaenda mmoja mmoja, hatuwezi kufanikiwa. Haya, tunarudi nyuma kwenye kutokuyaenzi mawazo ya Mwalimu ambaye alikuwa akihitaji hata Afrika inapoliendia jambo lolote iende kama Afrika, isiende kama nchi moja moja.
Afrika. Moja moja.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani Mwalimu angehuzunika endapo angekuwepo hivi sasa.
Naam, kwa nukta hiyo basi mwalimu nikushukuru sana.
Nashukuru pia sana.
Na muda wetu si rafiki sana kuendelea. Francis Daud, asante.
Nashukuru sana, asante kwa kunialika.
Asante pia basi mwalimu. Kubwa ambalo tumekuwa nalo hapa ni miaka 19 baada ya mwalimu na mtazamo wake katika jicho la kimataifa. Nikushukuru sana. Mimi ni Faraja Sendegeya. Live Entertainment ni sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet. Asante kwa kuwa nasi.